Mazungumzo kuhusiana na masuala ya michezo kabla ya kuelekea upande ule wa pili wa tamaduni, na baadaye itakuwa tunatoa nafasi ya kuweza kuangalia kikosi ambacho labda wachanganuzi wangu wataona kwamba kikiweza wachezaji wakiweza kushirikishwa katika kikosi hicho wataweza kuzalisha matunda ama watatupa ushindi dhidi ya RS Berkane baada ya muda usiokuwa mrefu. Kuna hili swala moja ambalo watu wanalizungumza sana. Kuna makosa ambayo tungeweza kuyaepuka tusingekuwa tumekosa wachezaji wengi sana wa Gor Mahia katika hii mechi hii. Hii inatufunza nini kama wachezaji?
Wajua kuna swala nzima ambalo nakumbuka baada ya ile mechi ya Petro Atletico na Gor Mahia, tulikuwa pale katika uwanja wa Kasarani na kocha Hassan Oktay akaulizwa na mchezaji na mwanahabari mmoja kwamba je, unahisi kadi mojawapo kama hizi zimetokea kama ile ambayo ilikuwa ni ya Ernest Wendo Kisia, kama labda ilikuwa ni ya kiholela, ni kama yeye mwenyewe alitafuta? Akasema huwa anajipata katika njia panda, wakati mwingine kulaumu mchezaji ama kumpongeza wakati ambapo kadi imepatikana lakini kazi imetendeka. Akasema labda angehisi vizuri kwanza kupongeza wachezaji wake kwamba wameshinda na wamefuzu kuliko kuwaponza. Lakini nina hakika kwamba hiyo ilikuwa ni katika waziwazi mbele ya watu katika kule faragani, mpaka mchezaji aambiwe kwamba kuna wakati ambapo wewe mwenyewe mpaka ujizuie, kwa sababu ukiangalia kwa mfano katika mechi kama hii wanakosa wachezaji watano, iwapo kutafanyika makosa tena kukosekana wengine ambao ni wawili watatu ambao ni wa maana, ina maana kwamba kwenda kule mbele katika mechi ambayo ni marudio itakuwa ni kitu kazi ngumu sana. Kwa hivyo mpaka pia wachezaji wakumbuke kwamba kuna vitu ambavyo ni very basic vya kimsingi sana katika mchezo. Kwa mfano kama hiyo kadi ambayo nazungumzia ya Ernest Wendo, nakumbuka ulikuwa mpira ambao ni wa kichwa, akaruka kiolela akawania mpira kwa mguu akakanyaga mtu kwa njia ambayo ni kama kujiuza.
Naam.
Kwa hivyo nadhani kwamba pia kuna responsibility ya mchezaji.
Alafu pia kuna kitu kimoja kwamba mechi zinachezwa katika chini ya shinikizo, na pia vile vile kuna baadhi ya wachezaji katika kila timu ambao ni wazuri kujaribu na kuweza kuhakikisha kwamba anatibua yule mchezaji mwingine ili amfanye kwamba mtoe kimchezo. Kwa hiyo nafikiri kwamba pia lazima watu wajue kwamba katika hivi vikosi ambao tunashindana navyo wapo watu ambao ile ni mojawapo ya mbinu yao ya kuweza kulemaza kikosi cha timu pinzani.
Ni kweli Rashid alivyosema Hisia, nafikiri nitakubaliana naye kwamba wakati fulani unajua makosa unayatenda na unashindwa umeyatenda namna gani kwa sababu ya shinikizo ambalo kwamba umezungumzia. Na kuna ile kwamba mimi ni mchezaji, niko na mpira na najua kwamba huyu ni Jacob Hisia, najua weakness ya Jacob Hisia, nikimzuga tu namna hii nitafanya hivi, nitagusisha mpira, itakuwa ni foul. Kuna wachezaji wazuri sana wao wanatafuta foul, unakuta kwamba foul zimetafutwa, umetafuta foul imekuchezea, najua nikifanya hivi kwa Rashid utawezeka, nitapata foul, utapiga foul. Najua ukiingia kwenye kisanduku, najua mchezaji jinsi ya kumfanya. Wachezaji wengi sana wanatafuta penalti kiujanja, unakuta kwamba penalti imepatikana, wameweza kufunga. Hii ule ni ubora na ubora wa mtu binafsi ama zile nguvu za mtu binafsi ambazo anazitumia. Kwa hiyo nafikiri la muhimu ni kujaribu kumsoma yule mchezaji mwenzake kwa pale mbele, kuna nia gani, na mimi niko na mpira, ana nia gani, kitu gani ambacho anafaa kufanya. Kama umemsoma anafaa kufanya hivi na italeta athari katika timu, basi wewe mwenyewe haraka upesi unazalisha mbinu ambazo kwamba utakuwa unakwepa lile tukio. Nafikiri masuala kama haya yatakuwa anajaribu kusaidia sana, lakini yapo makosa ambayo kwamba hawezi kuyakwepa, kadi kulishwa ni mambo ambayo kwamba ni ya kawaida katika mpira, lakini wajaribu kuangalia sana. Maanake wale wachezaji kusema kweli, Ernest Wendo, Aaron Shakava, Shafika Batambuze ni wachezaji ambao kwamba wangekuwa katika ile mechi kusema kweli wangeongeza natija kubwa zaidi za kuweza kushinda ule mchuano. Kwa hivyo nafikiri jinsi ambavyo mechi zinachezwa pia na wakati mzuri wachezaji kuweza kusoma makosa yao na kuona kwamba labda mechi zijazo watakuwa wanajaribu kuyakwepa.
Na pia ni nafasi kwa wachezaji ambao wako kikosini kuhakikisha kwamba wanapata ushindi, na pia vile vile wajue kwamba wapo maajenti kutoka sehemu tofauti tofauti ambao pia vile vile wanafuatilia hizi mechi. Maana kumbuka kwamba timu ikifika katika kiwango cha robo finali tayari inamaanisha kwamba ni timu nzuri, na hakuna kocha ambaye hapendi mchezaji mzuri. Kumaanisha kwamba pia kesho unapoingia kiwanjani mchezaji, jua kwamba uko ofisini na mtu ana kalamu mahali fulani, niamue kutia sahihi aseme tumtafute yule, ama aseme stati ya sahihi hajaniridhisha zaidi. Kwa hiyo ni fursa muhimu sana kuonesha uwezo wa mchezaji siku ya Jumapili, maanake licha ya kwamba ni yako wewe kwa ushindi, hata katika mataifa mengine tunaitizama kuweza kuangalia nini ambacho mchezaji wa kiungo cha kati, labda umesifiwa mchezaji, nini chengine unaweza kundhihirishia kwamba leo ni kuchukua moja kwa moja.
Mfano mzuri Rashid, umesema vizuri. Nakumbuka kwamba hiyo kauli pia uliwekea uzito sana katika kabla ya mechi ile ambayo ilikuwa ni ya Petro Atletico. Baada ya hiyo mechi na awamu ya makundi kukamilika, Jacques Tuyisenge sasa hivi kuna klabu tano zimetajwa kumtaka, na hususan ile ya Simba kutoka upande wa Tanzania. Si kitu kingine ambacho kimefanya akaonekana sana, si za hapa nyumbani. Hizo mechi ambazo zimekuwa za kombe la mashirikisho. Ukiangalia Meddie Kagere sasa akiwa upande wa Simba baada ya kufanya vizuri sana pia Zamalek na Ahly inamtaka kule upande wa Misri. Inakwambia nini? Kwamba soka hii ambayo ni ya jukwaa la mataifa ya CAF Ni soka ambayo ni kubwa. Na ifahamike kwamba CAF katika mechi zote ambazo zimefika hatua ya makundi kusonga mbele, zote huwa zinapeperushwa moja kwa moja. Kuna yule mdhamini ambaye tayari ashawekwa tayari na zinaonyeshwa. Kwa hivyo mtu anaonekana mbali sana. Kuna swala la kutetea hadhi ya klabu na mchezaji mwenyewe pia kujitafutia. Kwa hivyo kuna kitu ambacho tofauti hapo kwamba sio klabu tu. Na nadhani kwamba hii ni changamoto kubwa sana kwa wachezaji ambao wanakuja kama wale ambao second options, hususan kwa wakati ambapo wale ambao wanakosekana wale wa kwanza kwa sababu ya marufuku, kudhihirisha kwamba uwezo wanao. Na mmoja wapo wa wachezaji kama hao ni Charles Momanyi. Ukiangalia katika ile center back ile vile ambavyo amekuwa akicheza wakati ambapo labda Shakava hayupo, amedhihirisha kwamba siku yote ile hata kama Shakava hayupo bado anaweza kategemewa pale katika ile nafasi. Mchezaji kama Philemon Otieno nakumbuka kwamba awali alikuwa akicheza kama mchezaji wa kiungo cha kati pale ndani, deep six pale. Lakini siku hizi baada ya kukosekana kwa Karim Zigema na enzi zile wakati ambapo alikuwa anacheza katika ile right back kwa kipindi kirefu, alikuja na akadhihirisha kwamba ana uwezo. Ndio maana yake hata katika timu ya taifa Harambee Stars, kwa sababu ya upungufu wa right back mzuri, amepewa na ndio anaenda mpaka AFCON. Juzi nimeona kocha Sebastian Minya akisema kwamba ndiye nambari 1 wake pale katika ile right back. Ina maana gani kwamba kukosekana kwa mchezaji mmoja ni nafasi ya mwingine kudhihirisha uwezo wake, na hujui nani ambaye anakuangaliwa katika mambo ambayo anafanya namna hiyo katika mechi kama hiyo.
Nikijaribu kumchachawiza hisia kidogo ni kwamba ndio amezungumza mambo ya sawa, lakini kimfano nafikiri mchezaji anafaa kujituma, si mechi zikiwa moja kwa moja, hata kama mechi haiko mbashara, lakini wewe kama mchezaji unajua kuna vilabu vya nje, vilabu kama Vita Club wanafuatilia, kuna wanaingia pale katika zile videos ambazo zinapigwa katika timu, unakuta video zinapigwa zinaweka kwenye WhatsApp, wanaingia kwenye WhatsApp ya Gor Mahia, wanaangalia mchezaji anavyopigisha watu kayamba pale uwanjani, na kwamba huyu mchezaji ni mzuri. Kwa hiyo kizuri Waswahili wanakuambia kwamba huwa kinajiuza, kibaya huwa kinajitembeza. Hakikisha kwamba wewe ni mchezaji, chukua jukumu ya kwamba mechi iko moja kwa moja, haiko moja kwa moja, lakini cheza pale vizuri. Huenda mtu fulani akakuona hata katika klabu nyingine. Watu kuna connection nyingi. Ambrose Rachier pale anaweza kuambia kwamba kijana, nimekuona unapiga mchezo mzuri, lakini mimi nina muamala mzuri sana na klabu ya TP Mazembe kutoka kule Kongo. Labda wanamwambia kwamba mwenyekiti wa TP Mazembe, huyu kijana mumshughulikie namna hiyo. Kwa hiyo si lazima usubiri mpaka tuingie katika hatua, hata mechi vile vile pia za ligi kuu ya KPL. Ujumbe unasambaa tu haraka tena zaidi. Kwa hiyo jaribu kufanya mambo kuna kwamba bila ndio.
Kila kitu kinakwenda sambamba. Na bila shaka tutakuwa tunakwenda baadaye kuweza kupanga kikosi, lakini ningependa kuambia wachezaji wa nyumbani kwamba fursa hizi ni adimu kuweza kupatikana, kuweza kuangaliwa na watu wengine. Nitakupa nafasi mchezaji beki wa kushoto wa timu ya Yanga Gideon Michael ameweza kucheza mechi moja safi sana dhidi ya Taifa Stars na wale Waganda, na baadaye tu simu imeingia, ameondoka Yanga, ameomba nafasi wiki mbili Bidvest pale Afrika Kusini, ameenda kuweza kujaribu nafasi yake. Ni mechi ya Taifa Stars dhidi ya Uganda, ameweza kumuona zikiwa zinatazamwa katika hizi rubaa za kimataifa. Ni fursa yako kuweza kujiuza. Naamini baada ya mechi ya Jumapili tuna wachezaji wawili wa Gor wakienda kutafuta riziki mahali pengine ili wengine wapate nafasi. Pigo kwa Gor, lakini uimarishaji wa soka hapa nchini Kenya.